William Ruto Amewahakikishia Wakaazi Wa Laikipia kuwa serikali yake itamaliza uhalifu katika kaunti hiyo. Rais amesema maafisa wa polisi 250 wataongezwa ili kulinda maisha ya na mali ya wakazi. Brian Mwai na kima cha taarifa hiyo.
Huku usalama kaskazini mwa nchi ukiendelea kuwa chungu kwa serikali ya Kenya Kwanza, juhudi za kuboresha hali hiyo zimeimarishwa na hatua za hivi karibuni za Rais William Ruto, ambaye sasa anasema serikali yake imejitolea kukomesha tishio la usalama ambalo limeathiri kaunti ya Laikipia.
Hii jambo la usalama sio Laikipia peke yake, taifa lote la Kenya. Ni lazima kama nchi ambayo tumepata uhuru na tunajitawala, hatuwezi kukubali watu wachache waangaishe wananchi na watukoseshe mambo ya usalama.
Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mpango wa kukabiliana na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori katika uwanja wa Rumuruti huko Laikipia siku ya Ijumaa, Rais alisema kuwa askari wa akiba watatumwa ili kuboresha juhudi zilizopo.
Mimi nawatangazia hapa leo ya kwamba tutaongeza polisi wa National Police Reserve 250 wengine.
Ruto pia alitoa onyo kwa wale wanaovunja sheria, huku akisisitiza jinsi serikali inavyowekeza katika vifaa vya usalama vya maafisa wa polisi.
Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa watu wa kuhangaisha wananchi tutawashughulikia kikamilifu.
Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya kushirikiana na serikali katika kukabiliana na wahalifu.
Msifiche wezi, msifiche wale wanatuharibia mambo ya usalama. Kama mtu ni mkora, kama ni bandit, kama ni mwizi wa ng'ombe, mtuambie ndio tukabiliane na yeye. Tuko na mahali ya kupeleka wezi wote.
Kuhusu masuala ya pombe haramu, naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema kuwa juhudi zinazaa matunda, akiwaonya maafisa wanaohujumu juhudi hizo.
Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti, Bwana Regional Commissioner, your DCC, your OCPD, your OCSs in Rumuruti are failing us and they are not doing what they are supposed to do.
Huku mzozo wa wanyamapori na binadamu ukiendelea kuathiri jamii zinazoishi karibu na mbuga na hifadhi, Ruto ameiagiza Wizara ya Utalii kuweka ramani ya maeneo yote yanayohitaji uzio, ikiwemo misitu, ili kuwezesha uzio wa umeme katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakaa pale kwenye mbuga zetu na sehemu ya misitu.
Na hatuwezi kubali wanyama waue watu. Hata kama wanatusaidia kwa utalii, hiyo utalii ni ya kusaidia sisi tukiwa uhai. Kwa hivyo watafunguliwa barabara kidogo tu ya kupika hapo Samburu, lakini wanyama wakae kwa msitu na sisi tukae kwa reserve. Tumekubaliana?
The fencing program that you launched earlier on is critical to keeping animals in their home and wananchi at their homes. This phase one has a budget of 300 million shillings and will be laying 350 kilometers of electric fence.
Asante.